Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze, unapoota upo kijijini. Unapoota upo kijijini ina maana gani? Unapoota upo kijijini, hapa tunaona kijiji. Kijiji ina maana gani? Kijiji ni ishara ya mazingira ambayo hayajaendelea. Ndio maana huwa kuna mjini na kijijini. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, Mungu anakwambia atakufanikisha mjini na atakufanikisha kijijini. Kwa hiyo inaweza kionyesha kwamba kijiji ni watu ambao wengi wana struggle sana kupata maendeleo. Kijiji ni sehemu ambayo bado iko chini. Kijiji ni sehemu ambayo haina mafanikio makubwa. Kijiji ni sehemu ambayo ni chanzo cha vifungo vingi vya ukoo. Ndio maana wengi walipoenda kijijini, wengi waliharibiwa, wengi walirogwa, wengi walikosa mwelekeo, kwa sababu asilimia kubwa ya mentality ya watu wa vijijini yanakuwa ni kutaka kukurudisha nyuma ili ufanane nao. Sasa Mungu anapotuonesha tunarudishwa vijijini kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kuna mambo yanaturudisha nyuma, kuna vitu vinaturudisha nyuma, kuna hali zinaturudisha nyuma, kuna mambo yawezekana yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho yanayotuvuta tusisonge mbele. Inawezekana ni kukosa nguvu ya maombi, ni kukosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, ni kushindwa kusonga mbele na kushindwa kufanya maamuzi sahihi ambayo huenda yanatutoa kwenye hali ya umaskini ili tupeleke mbele. Sasa unapoota upo kijijini, nategemea uliona unarudi na ndugu zako, wanakukaribisha ndugu zako, umerudi kijijini, kuna mtu amekupeleka kijijini, au wewe mwenyewe umejipeleka kijijini, au umejikuta kijijini. Sasa unaweza ushangae, wewe umeshatoka kijijini na wenda umejenga mjini, au uko sehemu nzuri, umejenga nyumba nzuri, lakini kila siku unaota upo kwenye nyumba zilizochoka za vijijini. Hiyo yote ni ishara kwamba ni adui anayetaka kuchinja, kuiba na kuharibu, anaiba utukufu wako, anakurudisha nyuma. Kwenye ulimwengu wa kawaida unaona kama unapiga hatua, ina maana ile hatua unayoipiga kwenye ulimwengu wa kawaida, ina maana itarudishwa nyuma, au unashangaa kwamba unavutwa kwa lazima kurudi nyuma, au unaweza kuona ni mafanikio ya kawaida kama kimwili, lakini kiroho uko vibaya, uko njia panda, hauko sawa, mambo hayako sawa. Kwa unapoanza kuota ndoto upo vijijini au unarudi vijijini au upo kwenye nyumba ya ukoo wa kijijini, ina maana zote hizo ni ishara ya kurudi kwenye misingi ya kishetani ya familia inayokuvuta ili ilete umaskini. Kwa nini hiyo inatokea? Lazima tujue kipindi kile Adam alipotenda dhambi toka enzi zile za mwanzo, tunaona baada ya kutenda dhambi akawa amefukuzwa kwenye bustani ya Edeni na akawa amelaniwa. Kwa hiyo kipindi hicho chote cha laana mpaka kizazi hiki cha Yuda, kabila hii ya Yuda kuja kutokea, ina maana ni muda mrefu sana umepita Yesu kuja kukomboa ulimwengu. Sasa shetani akawa ameshajenga mizizi. Ndio maana unaweza ufuatilie vizuri sana, utaona familia nyingi sana kuna imani za kishirikina. Familia nyingi sana hazimwamini Mungu. Familia nyingi sana kuna misingi ya matambiko. Sasa hayo yote ni misingi ya ukoo ambao shetani alipata nafasi ya kuharibu na kutengeneza system na kutengeneza mizizi, kwa sababu lazima tujue serikali yoyote inapoingia madarakani inaanzia kwenye mizizi, kwenye shina, ili iwe imara. Kwa shetani alipotapeli akajenga mizizi na misuli. Ndio maana wengi tunakuwa na mapambano ya kiroho ya kuharibu nguvu za kuturudisha nyuma, nguvu za ukoo. Ndio tunahitaji neema ya Yesu Kristo ili tuweze kujikomboa na kujikwamua. Sasa unapoota hizi ndoto za kuwa unarudishwa nyuma, unarudi vijijini kwenye nyumba ulizokwisha toka, ina maana unatakiwa kusimama kiroho, kutokubaliana na hali. Kwa sababu wengi wa Kristo tunapotokewa vitu kama hivyo, tuko weak spiritual. Hatujitumi, hatupambani, tunaacha tu kwamba litakalo kuwa na liwe. Ndugu yangu, ukiacha kwamba litakalo kuwa na liwe, shetani hana huruma. Shetani atakutesa, atakuumiza, atakunyang'anya na kukuibia kila ambacho kilikuwa ni baraka yako. Muda mwingine si kwa sababu ya matendo yetu, lakini shetani ni mtu ambaye anapambana tuangamize. Kwa hiyo ili tusimpe nafasi, chunguza matendo yako.
Ili tusimpe nafasi, tujifunze kusoma neno kila wakati. Ili tusimpe nafasi, tuishi maisha masafi. Ili tusimpe nafasi, tumpende Yesu kupitiliza, tumpende Roho Mtakatifu na Baba yetu kupitiliza. Ili tumshinde shetani, lazima tumtii Mungu na kumpinga. Yaani tumtii Mungu ni kuhakikisha tunafata yale Yesu aliyotufundisha na kutuelekeza kwenye Biblia. Lakini pia kumpinga shetani ni kuacha mabaya, kuacha maasi, kuacha tabia chafu, ili Yesu akazidi kutukuka kwenye maisha yetu. Lazima tujue Yesu ni msafi, Roho Mtakatifu ni msafi na ni mtakatifu. Kwa hiyo chochote chenye unajisi hawezi akakaa. Naitwa Apostle, I love you, God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.